Penda kwenye maboresho au vifanyie kazi kwa mwakani.
Vitu vimezungumzwa vingi, lakini mimi kwa upande wangu kama ambavyo wameeleza wao kwamba bodi ya filamu kwamba wamesambaa mikoa, imeongezeka mikoa tofauti na mwaka jana. Mimi nilikuwa natamani sana mikoa iongezeke, na kwa wale ambao kwenye mikoa ambayo ina uhitaji isiyo tu mpaka wategemee kufuatwa, waje kazi. Inaposema inahitajika kazi, basi wazilete kazi. Natamani kuona Tanzania nzima au mikoa yote inaibua vipaji. Yes, hiyo ndio plan ya hicho ndio ninachokiwaza mimi, kitu cha kuongezeka. Mikoa iongezeke hiyo mingi zaidi, kwa sababu isionekane kama kuna ushindani wa watu fulani au kuna ushindani wa mikoa fulani tu. Hapana, lengo ni kwamba hii fursa imetokea, wasanii wanahitaji kushiriki wa mikoa yote Tanzania hii. Yeah.
Pia Joti ni msanii mkubwa kwa jinsi ambavyo tunakuangalia na watu wa nje, ambayo hata bila labda hata bila kushiriki watu wangekupendekeza wewe, lakini umekuwa ukijipendekeza.
Ndio. Yeah.
Mwaka jana umeshiriki, mwaka huu umeshiriki.
Yeah.
Ni nini siri na wewe kuwepo kwenye tuzo kumekusaidiaje? Mfano mwaka jana tunaona ulichukua tuzo, imekusaidiaje hiyo katika sanaa yako?
Ndio. Kwangu imenisaidia katika vitu vingi, kwa sababu nikisema vitu vingi nafikiri naeleweka. Vitu vingi kwa maana ya kwamba unapofanya kazi, unajua kitendo cha bodi ya filamu wenyewe, nani baba, usiweke maki puani, weka kwenye mdomo wewe. Bodi ya filamu ni taasisi inapokaa kwa ajili ya kujadili tasnia au ya filamu ya waigizaji, sio jambo dogo. Taasisi kuamua kusema tunataka tujadili au tuwape heshima hao watu, kwanza hilo sio jambo dogo, ni kubwa sana. Lakini pili, inafanya hata makampuni mbalimbali au taasisi kuweka endorsement kwa msanii, kwa sababu kazi yake inakuwa wameishape, imewekwa kwenye mazingira ya heshima na adabu, kwamba hata msanii mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi ninapofanya kazi yangu nafanya katika ubora ambao unastahili, na inaruhusu hata mtu yeyote kufanya kazi na mimi, kwa maana nazungumzia matangazo na biashara mbalimbali. Yes, yeah.
Tutarajie lini kumuona Joti kwenye tuzo za Oscar? Mwaka huu imepita moja.
Inshallah kila kitu ni hatua, ndio maana hata bodi ya filamu mwenyewe inakwambia inatengeneza misuli. Kwa hiyo imetengeneza misuli, hii ni awamu ya pili, na sisi dhumuni letu kubwa ilikuwa kwanza kuweka heshima nyumbani, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kusema tu moja kwa moja anaheshimika nje pasipo nyumbani. Leo hii ukimwambia mtu, ukinyoshea bwana umeona hiyo kitu, atakwambia ni nini? Naambia hapa nyumbani wananitambua mimi ni nani. Kwa hiyo mtu akwambia nyumbani wanakutambua, hata ukienda nje kidogo unakuwa nao umetengeneza mizizi, kwa sababu ulikuwa umeanza nyumbani. Yeah.
Wewe ni mdau pia, lakini unazungumziaje sasa Tanzania kupewa nafasi katika tuzo za Oscar?
Tunastahili na mimi naamini kila kitu ni wakati, kwa sababu wanakwambia muda unazungumza. Kwa hiyo ikifikia time basi tutaona tu kila kitu kinaenda katika mstari wake. Tunaweza tukasema tunastahili sasa hivi, lakini time kama haijaongea huwezi kuforce. Na ndio maana hata saa nyingine nilikuwa tunatamani toka kipindi hicho tuanze kupewa hizi heshima za tuzo, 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 tuzo. Kwa sababu mimi nikijiangalia tu peke yake nilikuwa na tuzo nyuma huko si chini ya 15 kiukweli yani. Kwa sababu sasa imepita na haikuwa, lakini katika mapambano nasema mbona bado kama naona bado nastahili. Kwa hiyo wapo ambao nimeanza nao, lakini ni kama vita. Unajua vita, ukiingia vitani na gobole lako na silaha moja, unaona kabisa mimi hapa nitapigwa. Kwa hiyo unaangalia dunia inataka nini, hivyo unakwenda unakuja kupata sasa hivi wanaoandaa wanatambua kwamba thamani ikoje, na sisi ambao tumepambana na hatutaki kukata tamaa, tunatakiwa kwenda kujua dunia inataka nini. Yes.
Movie ya Msomi na Mvuvi imetajwa katika kategori tatu. Hii inaongea nini katika career yako?
Kazi bora. Inamaanisha kwamba ni kazi bora na ipo katika kiwango cha bodi ya filamu kusema kwamba katika filamu au short film za comedy ambayo inastahili ipo, na ndio maana umekuta imetajwa na nimenikuta nina furaha sana leo. Siwezi kukuambia ni kiasi gani.
Okay, sawa.
Yeah.
Mshindani mwenzako naye yuko katika field ambayo unafanya wewe, uigizaji wa vichekesho na ufundi. Katika mahojiano ambayo nilifanya naye nilimkata kidogo na alikumention kwamba Joti ulikusanya vibonzo na yeye aliweza kukosa hiyo tuzo. Unamwambiaje hizi tuzo zingine ambazo zinazo?
Nacho sio kumwambia yeye kwa sababu hayuko peke yake katika washindani au safari hii, wako wengi, kuna Pili, na Fisufu Zumo Suyumo sijajua, lakini nimewasikia wako wengi. Kwa hiyo mimi akili yangu ilikuwa na concentrate kwenye jambo langu kwanza, mikeka yangu iko mingapi? Natoboa sitoboi. Kwa hiyo huko nakokwenda ni vita, kwa sababu hii ni kazi na kikubwa tunaleta kazi. Na wasanii wengi na namna kama yetu sisi wanaogopa kuleta kazi kwa sababu wakiamini wao ni ma legend, ni game wametoka nao mbali. Hapa inahitaji kuletwa kazi, sio wewe umefanya kazi muda gani. Unajua?
Unapoleta kazi manake wewe unakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi na unataka kuruhusu kazi yako iendelee kuwepo leo na kesho pia. Yeah, kwa hiyo nawaambia tu tulioingia katika jahazi moja tujiandae kwa mapambano, na haya mapambano tutawaachia wananchi kama unavyojua utaratibu wao, wao ndio wenye maamuzi.
Na wale waliokata tamaa, waliokatia tamaa hizi tuzo pia unawaambia akiwemo pia huyo Mau sasa hivi
Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba watu hawaangalii kama nilivyosema, watu hawaangalii wewe msanii wa muda gani. Watu wanaangalia bodi ya filamu inataka leta kazi yako kwa wakati huu ambao tunaona sasa kazi yako itakuwa na thamani na bora na watu wanaitazama. Kama ingekuwa hivyo mimi ningekaa nyumbani, lakini wapo ambao wamekaa nyumbani na wanaona kwamba wenzao wanaenda wapi. Na hivi vitu kama nani, kama safina mzee. Safina likitengenezwa ukipuuzia kuingia inakuacha, inapiga mvua siku 40 upande chombo. Ndio hivyo tunakwenda hivyo. Yeah.
Joti, hujioni kama ulichelewa sana kulingana na ukubwa ambao unao nchini Tanzania? Tulitegemea sasa hivi Joti awe anatuletea tuzo za nje.
Yeah, siwezi kuwa najibu moja kwa moja, na ndio maana hata bodi ya filamu mpaka sasa hivi na miaka 2. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba sio mimi peke yangu. Kwa hiyo mtu anakuwa anatamani kufanya kitu kizuri mapema sana, lakini sasa kila kitu kinaenda na time. Ndio maana nilizungumza hapa na dadangu kwamba kila kitu kinaenda na time. Kama ingekuwa hichi kitu kiko kimefanyika way back, sasa hivi nazungumza kama hii tuzo ni kama au maandalizi haya ni kama miaka 15 mpaka hapa ninapozungumza. Kidogo ningesema yes, huko sasa naweza kwenda. Lakini pia huwezi kusema kwamba wewe unasema hivyo, lakini huwezi jua kulikuwa kuna makusudi gani mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kila kitu kina yeah. Kaka ongea ratiba nasema kuna viburudisho afu na raia washatangulia. Hawajaongea toka afike. Wao wanataka viburudisho.
Sawa, nangu tusaidie.